Nasubiri, nasubiri kwa kurudi kwake. Nimeteseka na kulia, lakini bado nasubiri. Huyu Yesu anatujua mimi nawe, aliahidi atarudi kutuchukua nyumbani, tukae naye mbinguni kwa Baba ni raha tele. Nasubiri, nasubiri kwa kurudi kwake. Nimeteseka na kulia, lakini bado nasubiri. Huyu Yesu anatujua mimi nawe, aliahidi atarudi kutuchukua nyumbani, tukae naye mbinguni kwa Baba ni raha tele.
Bwana, nimekubali wito wako, nimesikia sauti yako, unanihitaji niwe mtumishi wako, niwe balozi kwenye nchi ya giza. Japo roho yangu na mwili wangu ni dhaifu, nimekubali kukutumikia.
Pendwa msikilizaji, ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2018, nakukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Somo letu tunasema kujichunguza moyo na kujihoji nafsi. Tunasoma kutoka katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 23 na 24. Maandiko yanasema, Ee Mungu, nichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Nikualike tuweze kuomba tunapoenda kutafakari somo la leo. Baba mpendwa, asubuhi ya leo tunakuja kwako kwa moyo wa unyenyekevu na shukrani, kama wanafunzi walivyokuwa wamekusanyika kwa hofu ya Wayahudi na kisha Mwokozi akawatokea na kujaza mioyo yao kwa furaha. Asubuhi ya leo tunapojifunza neno lako Yesu, njoo na ujaze mioyo yetu kwa tumaini liletalo faraja kuu katika maisha ya kila mtoto wako, maana ni kwa jina lako tunaomba, amina. Mpendwa msikilizaji, baada ya kupaa kwa Kristo, wanafunzi walikuwa wamekusanyika katika mahali pamoja ili kufanya maombi ya unyenyekevu kwa Mungu. Na baada ya siku 10 za kujichunguza mioyo na kujihoji nafsi, njia iliandaliwa kwa ajili ya Roho Mtakatifu kuingia katika mahekalu ya Roho yaliyosafishwa na kuwekwa wakfu. Kila moyo ulijazwa kwa Roho, kana kwamba Mungu alitamani kuwaonesha watu wake kwamba ilikuwa ni katika hiari yake kuwabariki kwa baraka za mbinguni zilizo bora kabisa. Matokeo yake yalikuwa nini? Maelfu yaliongolewa katika siku moja. Upanga wa Roho ulikata kulia na kushoto, ukiwa umenolewa upya kwa uwezo, ulipenya hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Ibada ya sanamu iliyounganishwa na ibada za watu iliangushwa. Maeneo mapya yaliongezwa katika ufalme wa Mungu. Sehemu zilizokuwa kame na ukiwa zilitoa sifa zake. Waumini wakiwa wameongolewa upya, wamezaliwa upya, walikuwa ni nguvu hai kwa ajili ya Mungu. Wimbo mpya uliwekwa vinywani mwao, sifa kwake aliye juu zaidi. Wakiwa wanatawaliwa na Roho, walimuona Kristo ndani ya ndugu zao. Shauku moja ilienea, somo moja la kuigwa lilimeza mengine yote kuwa kama Kristo, kutenda kazi za Kristo. Moyo wenye ari waliouhisi ulioneshwa kwa kusaidiana kwa upendo, kwa maneno ya huruma na matendo yasiyo na ubinafsi. Wote walijitahidi kuona ni nani angeweza kutenda zaidi kwa ajili ya kukuza ufalme wa Kristo. Na Matendo ya Mitume 4 mstari wa 32 inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja. Msikilizaji, ndani ya wanafunzi hawa thenashara chachu ya ukweli ilifichwa na mwalimu mkuu. Wanafunzi hawa ilikuwa wawe vyombo katika mikono ya Mungu kwa ajili ya kudhihirisha ukweli kwa ulimwengu. Walipewa uwezo wa Mungu kwa kuwa Mwokozi aliyefufuka alizungumza nao pole pole akisema, pokeeni Roho Mtakatifu. Wakiwa wamejazwa na Roho huyu walisonga mbele Kushuhudia ukweli, na hivyo ndivyo Mungu anavyotamani watumishi wake waende mbele leo wakiwa na ujumbe ambao amewapa. Lakini kabla hawajapata Roho Mtakatifu hawawezi kutoa ujumbe huu kwa nguvu. Kabla hawajapokea Roho hawawezi kutambua kile ambacho Mungu anaweza kutenda kupitia kwao. Msikilizaji, na huo ndio mwisho wa somo letu. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Tuombe. Asante sana Baba Mtakatifu kwa ajili ya rehema zako. Asante kwa ajili ya karama ya Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo tumejifunza kwamba tunahitaji kumpokea Roho Mtakatifu ili tuweze kuifanya kazi yako tukiwa na umoja, upendo na mshikamano. Kama ambavyo wanafunzi wako waliweza kumpokea na kuifanya kazi yako kipindi kile cha zamani, hebu tusaidie na sisi ambao tunaishi katika siku za mwisho ili tuweze kudumisha umoja ambao utamaliza kazi hii na Kristo aweze kurejea, tuende nyumbani kupumzika. Hili ndilo ombi letu kwa jina la Kristo Yesu. Amina. Msikilizaji, kama unahitaji kuwasiliana nami, kumbuka namba ya kuwasiliana nami ni 0767 526534. Na masomo haya pia yanapatikana katika channel ya YouTube. Unaweza kuingia kwa kuandika Mwalimu Marwa na utaangalia somo la tarehe husika na utaweza kubarikiwa. Mungu akubariki, uwe na siku njema.
Nasubiri, nasubiri kwa kurudi kwake. Nimeteseka na kulia, lakini bado nasubiri. Huyu Yesu anatujua mimi nawe, aliahidi atarudi kutuchukua nyumbani tukae naye mbinguni kwa Baba ni raha tele. Nasubiri, nasubiri kwa kurudi kwake. Nimeteseka na kulia, lakini bado nasubiri. Huyu Yesu anatujua mimi nawe, aliahidi atarudi kutuchukua nyumbani tukae naye mbinguni kwa Baba ni raha tele.
Kumbuka dunia hii
Ilikuwa nzuri na ya kupendeza,
tokea uumbaji, ilivyo kwa Biblia, watu
kuwa wazuri, kile kizuri,
na kila kitu, lakini wazazi wetu kule Edeni,
baada ya kula lile tunda la katikati,
vifo na magonjwa imeua watu wengi.
lakini Yesu amesema atarudi, lakini Yesu amesema atarudi kutuchukua tusiwe na